Okay, twende tukakiangalie kitabu chetu cha sabuni ya tiba. Ni moja ya kitabu huwa kawaida yangu baada kila mwezi wa saba huwa nakifanyia marekebisho kitabu au na kuna vitu naviboresha. Sabuni ya tiba hii hapa edition ya pili, cha kwanza ni hichi, cha pili hichi. Kina utofauti kidogo. Hiki cha kwanza cha juu kina peji 40, hiki cha pili kina peji 66. Umeona, hiki kina GB, hiki kina MB 2, hiki kina MB 1. Twende tukakiangalia kitabu cha sabuni ya tiba cha pili kipoje. Hiki ndo ambacho tunakitumia kwa sasa. Hichi hapa kimeandikwa Sunrise sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hichi hapa, hii historia ya mwandishi wa kitabu, shukrani. Katika ukurasa huu nimeelezea shukrani wale watu ambao wanakusapoti. Hapa kwenye utangulizi wanasema Sunrise sabuni ya magadi na tiba ni kitabu kilichoandaliwa kwa weledi mkubwa sana kinachohusu utengenezaji wa sabuni ya magadi na tiba za aina mbalimbali. Hapa akiwa anamaanisha zile sabuni za tiba kama zile za kahawa, za nini ambazo zinatibu chunusi na vitu vingine. Kitabu hichi ambacho kimetoa mwongozo itamwezesha msomaji kufahamu namna gani anaweza kutengeneza bidhaa yenye ubora. Hasa kitabu hiki kimeangazia zaidi katika kanuni bora za kutengeneza sabuni za mche kama jamaa, sabuni za magadi, pia na sabuni za tiba ambazo zina kazi kubwa sana kwenye ngozi kama vile kuondoa chunusi, mapunye na matatizo yote ya kwenye ngozi. Kitabu hiki mwandishi ameeleza kwa undani zaidi vitu gani ambavyo vinatumika kufanya sabuni yako kuwa ngumu, maana moja changamoto ya sabuni za tiba nyingi zinakuwa laini na kuwa na ubora mkubwa kwa mtumiaji bila kumzuru huyo mtumiaji. Pia amezungumzia namna sahihi ya kurudia mabaki ya sabuni ili kutengeneza tena. Huu ni mmoja utangulizi ambao upo kwenye kitabu hiki. Twende tukaangalia yaliyomo yake. Yaliyomo nimeagawa kwenye sehemu mbalimbali, ila sehemu ya kwanza ni wasifu, shukrani, utangulizi na hii yenyewe yaliyomo. Kitabu hiki tumekigawa kwenye sura 5. Tuiangalie sura ya kwanza hadi ya 5 kwa haraka haraka. Sura ya kwanza inasema historia ya sabuni, tumeelezea chimbuko la sabuni zilianzia wapi. Namba 2, utengenezaji wa sabuni, tumeelezea namna fulani za utengenezaji wa sabuni, namna mbalimbali. Katika sura hii ya kwanza sehemu ya teknolojia ya sabuni, kuna teknolojia kadhaa nadhani mnazifahamu, nishawahi kuzizungumzia kama hot process na cold process. Eneo la ujenzi wa kiwanda. Eneo la ujenzi wa kiwanda, vitu gani vya kufanya, vitu kama hivyo. Sura ya pili nimebase sana kwenye sabuni za mche. Kwenye sura hii imesema utengenezaji wa sabuni za magadi na mche, kazi ya malighafi ya sabuni za mche, vifaa kinga vya utengenezaji wa sabuni. Umeona hii vifaa kinga vya kujikinga. Kitu kingine ni hatua za uandaaji wa boksi, boksi unaliandaaje, kanuni mbalimbali za utengenezaji wa sabuni za magadi na mche. Kanuni ziko mbalimbali na ujanja mbalimbali. Nadhani box ni ile mold na kama hujaelewa. Hatua za utengenezaji, namna ya kutengeneza, mambo ya kuzingatia katika utengenezaji wa sabuni za mche, jinsi ya kurudia mabaki, wengi mabaki wanayatupa, tumeandika jinsi gani ya kurudia, mtaji na faida ya biashara hii. Hapo tumeshauri vitu mbalimbali. Sura ya tatu, utengenezaji wa sabuni za tiba, kazi za malighafi, kanuni za utengenezaji wa sabuni za tiba, hatua za uandaaji wa caustic solution kwenye hii sabuni za tiba. Sura ya 4 kuna sabuni za manjano, ndo masomo yenyewe sasa. Sabuni ya aloe vera, sabuni ya limao, sabuni ya mwarobaini, sabuni ya papai, sabuni ya habati soda, sabuni ya parachichi, sabuni ya ukwaju, sabuni ya mkaratusi, sabuni ya nyanya. Sura ya 5, sabuni ya mwani, sabuni ya mchele, sabuni ya kahawa, sabuni ya karafuu na mwisho kwa nini sabuni inawasha na maelezo mengine mbalimbali. Kitabu hichi ni kipya kabisa. Karibu sana kama unahitaji kujipatia soft copy yako, ni kama hicho unavyokiona hapa. Ni kizuri sana kama mjasiriamali unafanya sabuni za tiba na imani kitakufaa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana Sunrise. Naitwa Mwalimu Saranga. Kama unahitaji kwenye description kuna namba yangu au kuna link itakupeleka WhatsApp, ni soft copy. Utaomba mwongozo wa kitabu kipya cha sabuni za tiba utatumiwa. Hata ukiandika tu kitabu cha sabuni za tiba ni hichi hapo. Karibuni sana.